Hii ni TIRAVISIONTV na sisi tunaruka kutoka hapa maeneo ya njia panda ya Kivule. Hapa mbele tuko na bodaboda, tunahitaji kujua changamoto zao, ni changamoto gani wanapitia katika kazi zao. Kaka, habari?
Safi.
Kwema.
Ah, kwema kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Erasto.
Erasto. Kaka, wewe kazi yako ni bodaboda?
Eh, ndio mimi kazi yangu ya bodaboda.
Unapata changamoto gani katika kazi yako?
Changamoto nayopitia mimi kiukweli, kusema ukweli, mimi sioni changamoto yoyote isipokuwa changamoto zipo, lakini ndogo ndogo, kama vile tuseme kama gari yangu pikipiki yangu kidogo sio nzima vizuri, kwa hiyo inakuwa natengeneza kila baada ya wiki, yani kutengeneza tu. Yaani tuseme kiufupi, pikipiki tu ndo changamoto. Pikipiki sijapata pikipiki nzuri, unaona.
Kwa hiyo pikipiki ndio changamoto. Wakazi wa mazingira haya wanasema kwamba barabara hii ya Kivule ina changamoto sana, hasa kipindi cha mvua.
Ah, ni kweli na changamoto. Mfano mvua zikinyesha, hii barabara inakuwa ina mashimo, inakuwa na mashimo mengi, unaona. Kwa hiyo hata pikipiki zenyewe zinaharibika sana, yaani kila saa tunapeleka kwa mafundi, unaona.
Okay jamani, kama mlivyosikia, huyu ni kaka ambaye ni bodaboda kutoka hapa njia panda ya Kivule. Hapa pembeni pia.